Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa unayenisikiliza kutoka kule ulipo, nichukue nafasi kukukaribisha katika mafundisho haya ya siku ya leo, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, Mungu ambaye ameendelea kutunza maisha yako na Mungu ambaye anakupigania katika yote ambayo unayapitia, Mungu ambaye anakupa kibali cha kufanikiwa kwa mambo yako yote. Siku ya leo tutaenda kujifunza mafundisho haya yanayosema, je, utajuaje ya kwamba ndoto uliyoiota ni ndoto itakayotokea kwenye maisha yako? Utajuaje ndoto uliyoiota ni ndoto itakayotokea katika maisha yako? Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto na kwa bahati mbaya sana wengi wao hawajui ya kwamba ni vitu gani vikitokea katika ndoto au ni ndoto gani mtu akiiota inamwonyesha kwamba hiki nilichokiota hakitaishia tu katika ndoto, bali kitatokea katika maisha ya kawaida, bali kitatokea katika hali ya mwili ya kawaida. Sasa leo tutaenda kuona mambo yafuatayo. Unapoyaona mambo haya yametokea kwako au unapoona ndoto hiyo imetokea kwako, tafsiri yake inakuambia moja kwa moja kwamba hicho ulichokiota hakitaishia tu katika ndoto, bali kitatokea katika maisha yako ya kawaida, kitatokea katika hali ya mwili ambayo uko nayo. Jambo la kwanza, ukiota na baada ya kumaliza kuota hiyo ndoto na ukaona ya kwamba ndani yako una mfadhaiko au una hofu au una wasiwasi, ukiona baada tu ya kuota ndoto na ndani ya moyo wako unaona ya kwamba kuna hofu fulani au kuna wasiwasi au kuna mfadhaiko, kuna hali ya kukosa amani ndani ya moyo wako, hii inakupa tafsiri ya kwamba hiyo ndoto uliyoiota si tu ndoto, haitaishia tu katika ndoto. Yaani kile ulichokiota hakitaishia tu katika ndoto, bali kitatokea katika maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo ukiota ndoto na baada ya kuota ukaona hali hizo nilizosema, yani mfadhaiko, hofu, woga, huzuni, kukosa amani ndani ya moyo wako, hakikisha unaishughulikia hiyo ndoto. Hakikisha unaomba ili kile kibaya kilichopangwa kutokea katika maisha yako, kama utakuwa umeota ndoto mbaya na hiyo ndoto ikaachilia hofu na huzuni, kwa sababu of course ndoto mbaya ndizo ambazo zinaachilia hofu na huzuni kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ukimaliza kuota ukaona hali hiyo, hakikisha unaishughulikia hiyo ndoto. Maana yake kama hautashughulikia hiyo ndoto, kama hautafanya maombi ya kuvunja ule uharibifu uliouona ndotoni usitokee katika mwili, kama hautakataa kile ulichokiona katika ndoto kisitokee mwilini, utajikuta ya kwamba yale uliyoyaona ndotoni yatatokea mwilini. Kile ulichokiona ndotoni kitahama na kuja mwilini. Na ndio maana kuna mtu anaweza akapatwa na jambo fulani alafu akasema kuna siku niliwahi kuota ndoto kama hii, kuna siku niliwahi kuota jambo baya kama hili au linalofanana na hili, alafu hakushughulikia hiyo ndoto, kwa anajikuta ya kwamba alichokiona ndotoni kinatokea mwilini. Angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 Mstari wa 8, Farao baada ya kuota ndoto, neno la Mungu linasema hata asubuhi roho yake, yani roho ya Farao ikafadhaika, ikafadhaika. Maana yake baada ya kumaliza kuota, asubuhi palipokucha, ndani ya moyo wa Farao hapakuwa na amani. Ndani ya Farao hapakuwa na amani. Kulikuwa na hofu, kulikuwa na wasiwasi, kulikuwa na woga, kulikuwa na mfadhaiko. Kwa nini ndani yake kuna mfadhaiko? Kwa nini ndani yake kuna wasiwasi? Kwa nini ndani yake kuna woga? Kumbuka alipoamka kwenye ule mstari wa 7, sinasema ya kwamba kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka akasema, kumbe ni ndoto tu. Kumbuka baada ya kuota Farao alisema kumbe ni ndoto tu. Sasa kama Farao alisema kumbe ni ndoto tu, kwa nini kama alijua alichokiota ni ndoto tu, hakina uhusiano wowote na maisha yake, kwa nini ndani yake kuwe na wasiwasi? Kwa nini ndani yake kuwe na mfadhaiko? Kwa nini ndani yake kuwe na hali ambayo ndani ya moyo wake hakuna amani? Ni kwa nini kinatokea kitu cha namna hii? Ni kwa sababu tu ndoto aliyoiota Farao ilikuwa na matokeo makubwa kwenye maisha ya Farao. Unaweza ukaota ndoto leo na baada ya kuota ndoto ukaamka usingizini ukasema niliota kitu kibaya cha namna hii, kumbe hakijatokea. Lakini baada ya muda ukajikuta kwamba ile ndoto imezaa mfadhaiko, ile ndoto imezaa wasiwasi, ile ndoto imezaa woga, ile ndoto imekufanya hauna amani. Unapoona hivi, tambua ya kwamba kila ulichokiota kitatokea katika maisha yako. Kama umeota mtu fulani amekufa, basi na ukaona ndani yako kuna mfadhaiko, hakuna amani, tambua ya kwamba yule uliyemwona amekufa, usipomwombea atakufa kweli mwilini. Kama uliona kuna vitu vyako vimeharibika, kama uliona kuna mambo yako yameharibika kwenye ndoto, alafu ulipomaliza tu kuota ukajikuta una hofu, una wasiwasi, una woga, una huzuni, amani haipo ndani yako, tafsiri yake ni kwamba kile ulichokiota kitatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa leo nitasema tu mambo mawili, alafu baada ya hapo nitaomba na Mungu akinipa neema siku ya kesho nitaendelea kukwambia mambo mengine yanapotokea, unapoyaona maana yake hiyo ndoto uliyoiota itatokea katika maisha yako. Jambo la pili, kuota ndoto moja, ndoto aina moja, kuiota zaidi ya mara moja. Yaani ukiota ndoto mara ya kwanza na ukaota ndoto mara ya pili na ni ndoto ile ile, hii inakudhihirishia ya kwamba hicho ulichokiota kitatokea katika maisha yako. Ukiota ndoto yoyote zaidi ya mara moja, maana yake, narudia tena, maana yake ulichokiota kitatokea. Angalia, Farao analala, anaota ndoto mbili zenye maana moja. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema ndoto alizoota Farao zote zilikuwa ni ndoto moja, zilikuwa ni ndoto moja. Kwa nini ndoto imerudi mara ya pili? Kwa nini ndoto imerudi mara ya pili? Hii ilikuwa inampa Farao aweze kujua kwamba kile alichokiota kitatokea katika maisha yake. Ile maana ya ndoto ya kwanza isipuuziwe, kwa sababu hicho kitu lazima kitokee kwenye maisha ya Farao, kwenye maisha ya watu wa Misri. Ndio maana unamuona Yusufu anapokuja kufasiri hii ndoto, anamwambia kwamba umeota ndoto mbili, lakini ndoto hizo mbili zote zina maana moja, zina maana moja. Unaweza ukaota ndoto zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tano. Maana yake ni nini? Hicho ulichokiota lazima kiweze kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo, na naomba nifanye maombi kwa wale ambao wameota ndoto na hizo ndoto zina matokeo kwenye maisha yao.
Inawezekana ndoto hizo zikawa ni ndoto mbaya, zimebeba mambo mabaya, zimebeba maroho mabaya, na wao walipoota hawakujua ya kwamba walichokiota kitatokea katika maisha yao. Inawezekana kuna wengine, kuna vitu tayari wameshaanza kuviona ya kwamba vimetokea, lakini kuna wengine bado hawajaviona hivyo vitu. Kwa wale ambao bado, tutaenda kufunga hivyo vitu visije katika maisha yako. Kwa wale ambao ni tayari umeshaanza kuviona, tutafunga huo mlango na hivyo vitu hautaviona tena, hautaviona tena. Unaweza ukafuatana na mimi katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya kunipa muda wa kutafakari neno lako. Nami nakuja mbele zako Yesu, naomba unisaidie katika mlango huu wa ndoto mbaya uliofunguliwa, mlango huu wa uharibifu uliofunguliwa kwa njia ya ndoto. Na nilipoota ndoto sikujua maana hizo ndoto, na sikujua kwamba ndoto gani inaweza kurudi katika maisha yangu katika hali ya mwili. Inawezekana kuna vingine vilivyotokea ni kwa sababu ya ndoto nilizoziota. Bwana Yesu, naomba nitoe, naomba nitoe, naomba nitoe kwenye huu uharibifu. Yesu nitoe kwenye huu uharibifu. Yesu nitoe kwenye huu uharibifu. Yesu nitoe kwenye haya mabaya. Yesu nitoe kwenye hizi shida. Yesu nitoe kwenye haya magumu. Yesu nitoe kwenye haya mapito. Yesu nitoe kwenye hii dhoruba. Yesu nitoe kwenye haya magonjwa. Yesu nitoe kwenye hivi vifungo. Yesu nitoe kila ndoto yoyote niliyoiota yenye matokeo yoyote. E Bwana, ninakusii, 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 unisaidie, unisaidie, unisaidie. Ninakataa matokeo ya ndoto zote nilizoziota, ndoto mbaya, matokeo yake ninayakataa, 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 ninayakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ndiyo, pale ulipo unaweza ukaendelea kukataa. Kataa huo uharibifu, endelea kuomba. Kataa, kataa, sema ninakataa, ninakataa kila ndoto yoyote niliyoiota, ndoto yoyote yenye matokeo mabaya kwenye maisha yangu niliyoiota zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Ndoto yoyote nilipomaliza kuota ikaachilia hofu, ikaachilia huzuni, ikaachilia mfadhaiko, ikaachilia kutokuwa na amani ndani yangu, ninakataa matokeo ya hiyo ndoto. Ninakataa, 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 ninakataa. Kama niliandikiwa kufa na wakaniotesha ndoto yenye roho ya mauti, hii roho ya mauti ingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninaikataa hiyo roho ya mauti, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba hata pale nyumbani, endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa, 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 kataa huo uharibifu, kataa, kataa hayo matokeo mabaya hizo ndoto, kataa, sema ninakataa, kataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa huo mlango wa ndoto mbaya uliofunguliwa, huo mlango wa uharibifu uliofunguliwa kwa njia ya ndoto ulizoziota. Ufunge, ufunge, ufunge. Sema ninaufunga huu mlango kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila matokeo ya ndoto mbaya nilizowahi kuziota kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amani yako Mungu iwe pamoja na mtu huyu ambaye amenifuatisha katika maombi haya. Endelea kumbariki, endelea kumsaidia, endelea kumuinua kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba na kuamini kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mtu huyu asiote tena ndoto mbaya, akaote ndoto njema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, amen. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0655 91 90 17. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe. Amen.